Demokrasia yetu imetikiswa sana. Watu wameanza kufikiri wanaweza kuwa viongozi bila ridhaa ya watu na wakaongoza bila kupata tabu kutoka kwa watu. Yaani unawadhulumu watu haki yao, halafu baada ya hapo wewe ndio unajitangaza ndio kiongozi, ndio mbunge, ndio diwani, ndio rais. Halafu kesho unakuja kwa wale watu ambia ndio tukae jamani, mnajua mambo haya ni mambo ya kukaa, kujenga uelekeo, mimi nitawasikiliza. Sasa wewe unatusikiliza kama nani? Maana sisi tunatakiwa tuongee na mbunge wetu, si ndio? Wewe sio mbunge wetu, tunakaaje na wewe? Tunatakiwa tuongee na diwani wetu, wewe sio diwani wetu. Tunahitaji kurejesha demokrasia yetu kwenye mstari wake, na tuliona matunda ya demokrasia kuwa kwenye uhai wake. Mliona namna ambavyo maskendo makubwa kama EPA, escrow na maskendo mengi yalivyoibuliwa na wabunge katika uhai wa demokrasia ya nchi yetu. Bunge lilipokuwa hai ndio lilionyesha kwenye Richmond nini kinaendelea, mpaka waziri mkuu Lowassa akajiuzulu, si ndio jamani? Kabla ya hapo, katika hali ya bunge la namna hii, hivi kuna mtu anaweza kupata hayo madhara? Haiwezekani. Kwa hiyo maana yake kwenye kiza hiki cha demokrasia kuwa sio hai, wizi na ufisadi unaofanyika ni mkubwa sana. Lazima tutoke hapo kama tunataka kurejesha heshima na utii kwa wa serikali kwa raia wake. Lakini pia uwajibikaji unakuwa mashakani sana. Yaani hakuna mtu ambaye ana hofu yeyote ile, na ufisadi unakuwa ni jambo la kawaida kwenye maisha ya serikali. Mwisho wa siku maisha ya watu yanakuwa magumu magumu sana. Unakuwa na nchi ambayo viongozi wake ni matajiri, lakini raia wake ni maskini sana. Viongozi wake na familia zao wanaishi maisha ya kifahari, wanatibiwa kwenye hospitali za kifahari, watoto wa viongozi wanasoma kwenye shule za kifahari, lakini angalia shule zetu hazina walimu wa kutosha, hamna madarasa ya kutosha, barabara zetu hazipitiki vizuri, hospitali tunazotibiwa hazina vifaa vya kutosha, hamna hakika ya madawa, gharama za matibabu ni kubwa kuliko uwezo wa mwananchi mmoja mmoja.